Njua wengine hata wanatoa pesa, wengine wanatoa pesa. Imagine mtu anauza plot, anauza plot, alafu anasema tutaona, anasema ikiwa inawezekana waangamizwe na mimi nitalipa gharama. Kuna mtu alienda kwa mchawi akalipa gharama watoto wako waangamiziwe akili zao, akili watoto wako washikishiki. Mwingine akaenda akalipa gharama kwa mchawi akasemaje, biashara yako ifungwe. Bible inatuonyesha wanalipa gharama.
Na basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme.
Ndio. Aha. Akasema waangamizwe, na ako tayari kulipa gharama ili waangamizwe. Hebu inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Hebu sema, aliyenitolea sadaka kwa mchawi, akanitolea sadaka kwa mganga wa kienyeji ili maisha yangu yaharibike. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema yeye ndiye ataharibikiwa. Sema yeye ndiye ataangamizwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu inua mikono yako juu kabisa, sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema yeyote aliyetoa kafara, aliyetoa sadaka ili niharibikiwe maisha yangu, ili niharibikiwe ndoa yangu, tolea maisha yangu, akatolea nyumba yangu, akatolea watoto wangu, ili niharibikiwe na maisha, ili niharibikiwe na maisha. Hebu sema katika jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema yeye ndiye ataharibikiwa. Amenitolea sadaka, akatolea ndoa yangu iharibike, akatolea watoto wangu waharibike. Sema yeye nitamtolea na mimi ili maisha yake ya kule kila alitaka kunikulisha. Piga Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya.